Leo nasimama kama shabiki na mpenzi wa Kings, ila kesho nina jambo nitalitoa. Leo nasimama kwa sababu Kings najua mimi ni familia yangu, kwa hiyo nimekuja kuhakikisha wanafanya vizuri na ukizingatia mtu ambaye alinisikitisha jana Pateni kuona amefungwa goli 6, nikasema mtu wa hovyo kabisa, amechukua wachezaji wapi wamefungwa goli 6. Kwa hiyo nataka Kings leo wasinitie aibu at least kidogo. Najua Crown tuliangukia pua leo, Kings tunaweza tukawatoa kimasomaso Crown.
Hatukukuona kwenye Crown, shida nini Mwijaku?
Nilijua kuna aibu. Kwani mimi sipenda aibu? Nilijua kutakuwa na aibu, ndio maana nikakimbia. Nilijua ile aibu.
Okay, umezungumzia issue ya Pattern. Jana alikuwa amemteua Ally Kamwe kuwa kocha wake, lakini kafyata mkia. Vipi hapo?
Sio kafyata mkia. Unajua Ally Kamwe naye anaangalia upepo. Unaenda kukaa kwenye timu ambayo haieleweki. Wewe timu kipindi cha kwanza kafunga moja, kipindi cha pili sio haieleweki. Huwezi kukaa kwenye sehemu ya kufeli. Ukikaa kwenye timu ya kufeli nawe utafeli kwenye maisha yako. Sasa unabidi uamue unakaa kwenye upande gani? Upande wa kufaulu au kufeli. Kwa Ally Kamwe ni mjanja. Kweli apoteze brand yake kwa timu ya kufeli? Sasa hivi yuko nasikia anasumbua, kwa mara kaingia Kombolela kwa chini kaomba. Nimesikia nikamwambia nyinyi mmedhamini Kombolela. Najua watu wanaomba wengi pale. Usemaji, tulia, kaeni stiki na Mwijaku. Tulia. Ni umeona Ally Kamwe anaomba bwana, oh mimi mafuta nitapeleka mbele hayo. Hapana. Juzi naona leo anaomba watu wa Kings. Naomba Kings nije, nikamwambia hapana. Njoo enjoy mpira uangalie basi. Mambo mengine tuachie sisi. Wewe ulishachagua upande ule ndio upande wako wa kufeli basi.
Okay, Mwijaku ni ende huku pia. Wewe ni moja kati ya mainfluencer wakubwa sana na unafanya kazi vizuri. Kwa maana umelamba hata ubalozi mkubwa sana.
Ndani ya lisali moja.
Okay, ndugu yako Chief Goodlove inasadikika au kwa taarifa rasmi wamesema kwamba wameachana rasmi na Pipi Jojo. Shida nini?
Kwanza mimi sina undugu na watu maskini. Huyo hawezi kusema ndugu yangu, umenikosea, futa kauli.
Good luck maskini.
Maskini.
Ni maskini ana hela gani?
Eh?
Chief Goodlove na ana hela itoe wapi?
Mbona ukote?
Mimi mnajua lini?
Amekuokotesha sana.
Saa ngapi?
Video tunazo
Yaani mimi nikikupa hela wewe baadaye afu nikwambia nipe ndio utakuwa umeniokotesha. Hebu chukua hizi nipe hela hizi. Ah, ndugu yangu umepoa, Mungu akupe maisha marefu, mtoe ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nitasema ni tajiri.
Ha?
Ni pesa zangu.
Ah, anafanya hivyo.
kwamba
Yaani mimi sinatoka kwa matajiri.
Eh.
Labda nikitoka kwanza Sunflowers Oil, nimeokota makoto yangu naambia shika ndugu.
Eh.
Anashika, napokea baadaye anaonyesha ametoa. Hela itoe wapi ndugu? Hela sio matako. Mwana FA alisema. Au hamjasikia ile wimbo?
Ndio.
Pesa sio matako baba.
Kama ya mtu ana
Kaka katumka tumka akakimbia hapa.
Kwa hiyo zimeisha.
Na shida za chini chini sasa unajua waambia wanasema kwamba inaonekana kulikuwa na masuala ya kimapenzi na mapenzi
Sasa nilishasemaga hilo. Kwani sijaambia nini? Si niliwaambia? Anadanganya msanii wake ni mahusiano na binti kamfumania, kaamua kupiga chini.
Kwamba alikuwa na mahusiano na yule binti.
Binti yule alikuwa mpenzi wake kitambo. Kwa hiyo alivyoenda Nairobi binti kamfumania, kapiga chini. Kwa kazi hamna. Alafu yule nyinyi jamani, nyinyi wenye hela mna. Mwenye hela apigi kelele. Mimi kila siku nafuturu kwa matajiri. Mbona wanapiga kelele?
hivi leo kwanza
Nakuuliza, matajiri wanapiga kelele? Hawapigi kelele, mwenye hela apigi kelele. Yule hana hela, anajitafuta kama mimi.
Ah?
Ana laini yake moja, nikiipata kafa maskini. Naijua laini yake. Nikiipata hiyo kafa maskini. Maana yake nitaenda kumrubuni, kumuongelea vibaya mpaka asiwe na mahusiano mazuri na tajiri.
Na kuhusu zile gari zake vipi, ni za kwake kweli?
Mwambie atuonyeshe kadi. Sababu gari ni kadi. Mimi gari ukionyesha Benz unaona jina langu. Mazda umeona ya mke wangu. Verify ya mtoto wangu.
Paka nyumba. Paka nyumba.
Atuonyeshe. Anaenda kwenye nyumba za watu anapiga picha anavimba, anapiga picha atuonyeshe kadi. Hana hela yule kwa sababu anavaa suti za 3500, anashonesha mburati. Au zile ndo zinawatisha? Au machuma chuma anaovaa mnafikiri dhahabu? Mimi nawaambia, mimi hapa nawaambia, mimi mtu mwenye hela namjua. Mimi nikiangalia najua hela ipo. Nikiangalia najua hela una. Hivi mtu akae na hela mimi nisione naye wiki mbili? Yaani najua naye namba wiki mbili. Yule hana hela, kwa anajitafuta, kapambana pambana, kaenda kaenda kaenda, sasa kakimbia madeni. Arudi hapa.
Mwijaku kuzungumzia, umezungumzia mambo ya line na nini? Nimetoka kuzungumza na bwana Kipotoshi, ameniambia moja kati ya watu ambao wanamletea unafiki kwenye line yake ya bwana Vunja Bei ni wewe.
Tena naomba leo niongee moja kati ya watu ambao wamenikera, Vunja Bei. Vunja Bei bado hajaelimika. Amefiwa, watu ambao amewasaidia hawajaenda kumpa pole, wako busy kutafuta pesa. Leo namuona Kipotoshi yupo kwenye timu ya Vunja Bei, tena anatambulishwa na jezi amevaa, anafanya mazoezi. Iko haja ya mimi kumpunguza Vunja Bei sasa. Kwa sababu mtu ambaye haeleweki, hajitambui, ni wa kumpunguza.
Unampunguza tajiri?
Kwa nini simpunguze? Sasa kama ueleweki, wewe umepata matatizo, ndugu unaona amekuja kwenye matatizo ni sisi hapa. Unaona kabisa vijana hawa hawajakushika kwenye matatizo. Wewe nitajie comedian yote aliyompa pole Vunja Bei.
Hata simu kupiga hawajapiga.
Kipotoshi nasema tajiri alikuwa anajua.
Hajapiga, hajajua. Yaani wewe nani asijua uwekezaji aliofanya Vunja Bei kwa Kipotoshi? Semeni kweli. Leo wewe unaweza kuchukua kazi ya shilingi milioni 1 inakupeleka Dodoma, unaacha kwenda kuiacha ile milioni 1 kwenda kumzika ndugu mzazi wa tajiri yako. Whozu yule pale, Whozu yule pale. Whozu alikuwa na show, amelipwa milioni 6. Amerudisha pesa, amecancel show, kaenda Iringa kuzika. Ye Kipotoshi show zake na milioni 500,000, milioni 500,000. Anaenda kuchukua eti milioni kuacha kwenda kumstiri Vunja Bei. Na Vunja Bei nimeona kamvisha jezi. Iko haja ya kukaa Vunja Bei tumsaidie, tumpunguze, tumtenge.
Kwa unamtenga Vunja Bei.
Utaweza?
Kwa nini simtenge?
Sio kwamba unamtoa Kipotoshi kwa Vunja Bei.
Mimi siwezi, nataka tajiri mwenyewe ajue, ajitambue. Yaani kuna vitu tajiri atakiwa ajitambue. Unawakumbatia watu sawa, kuna returns. Yaani unamkumbatia mtu kuna returns. Moja ya kipimo kikubwa mtu ukipata changamoto kukimbiliwa na watu, faraja unaoipata. Tuache masiara, tuache utani. Ukipata changamoto ukikimbiliwa na watu ni mtaji. Mimi leo nikianguka na baadhi ya matajiri watanikimbilia. Baadhi ya watu niliowasaidia watanikimbilia. Kuna muda uhitaji pesa, unahitaji faraja ya watu kuwaona. Bwana pole ndugu yangu, tuko pamoja, unamuona mnacheka, ile inakupa faraja. Kuna muda uhitaji pesa, kuna muda unahitaji faraja. Ndio maana mtu anakuambia pesa si kila kitu. Ndio maana Mwanafia akasema pesa sio matako. Kwa hiyo Vunja Bei anapaswa kujua hicho anachokifanya, anarudisha. Kuna watu waligombana nao Vunja Bei, lakini walienda Iringa kumzika babake. Muulizeni Vunja Bei, kuna watu aligombana nao, alikuwa ongee nao miaka, lakini kwenye msiba babake aliwaona, amekaa juu kwenye membara anazungumza pale, anawaona watu ambao aligombana nao. Mmoja wapo Sutibega. Sutibega aligombana na Vunja Bei kisa wanawake, lakini Sutibega akaenda kumzika babake Vunja Bei. Uongo kweli? Walikuwa waongee na wameanza kuongea, maanake ameona huyu ni ndugu ananifaa.
Ndio.
Leo Kipotoshi na timu nzima ya watu baki, Vunja Bei alikuwa anafanya, anaweka sponsorship kwenye kazi zao. Kipindi hiko wametengwa na Cheka Tu, wanaanza kujikongoda. Vunja Bei anawabebea, analipia kumbi, analipia vyakula, analipia kila kitu, kodi za nyumba analipia Vunja Bei. Baada ya kuwalipia, leo Vunja Bei amepata matatizo kapata matatizo, asanteni.
Pole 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 pole.
Kipotoshi analoga. Kapata matatizo, watu waliomkimbilia ni watu ambao hawajawahi kuwasaidia.
Ndio.
Sawa, akaweka msiba hapa. Kipotoshi anaonekana yuko kwenye treni anakwenda kusherehekea Valentine's. Siku ambayo kaweka msiba hapa kwenda kupewa pole. Kipotoshi anaonekana yupo kwenye SGR anakwenda Dodoma kusherehekea Valentine's, kalipwa 250,000 na Shilole.
Kalipo 200,000.
250,000.
200,000 angekuja pale angelipwa shilingi ngapi? Ndio hela analipwa nani Kipotoshi? Ana hela gani ya kulipa? Mtu anakaa pembezoni kabisa mule mwa mto. Wewe una gari limeondoka.
Alafu gari lake lijaa maji.
Anakaa pembezoni mwa mto.
Ni ajali lakini Mwijaku.
Star uwezo, hakuna cha ajali, vitu vingine kujiendekeza. Kila kitu kinakuja na utayari. Yaani huwezi kuona hapo unaambiwa mkondo wa maji unakwenda kukaa. Kila kitu kinakuja na utayari.
Pale barabarani ile.
Tusisingizie ajali. Hapana, unaendaje kukaa maji yanatuama? Unaendaje kukaa mtaa ambao maji yanatuama? Yaani unaonekana ukikaa mtaa maji yanatuama. Vunja Bei mimi hapa Vunja Bei amenikwaza. Nisikufiche. Amenikwaza, nilikuwa na mheshimu, nilikuwa na mvalue. Amenikwaza. Lazima uweke some respect, lazima uwa discipline wale ili wanyooke.
Sawa Mwijaku.
Lazima wa discipline wale wanyooke. Yule mtoto atakuja kufiwa sasa na mtu wake wa karibu. Yule Kipotoshi ataenda kugonga chia sehemu.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye msiba wake utaenda.
Wapi?
Kwa Kipotoshi.
Akifiwa pengine ndugu
Nani wa Vunja Bei?
Kipotoshi.
Msiba, mimi kwenye msiba nakwenda. Sasa unamwombea afiwe?
Okay,
Usimwombe mtu.
Mwijaku kuja hapa.
Mwijaku kumekuwa na
Mtangazaji mwenzetu ameumizwa au kuchukizwa na wewe kuwa unatolea mfano wa watu wa Mburahati kama kuwashusha kwamba unakaa Mburahati unakuja kufuturu.
Mtangazaji gani?
Anaitwa Haja, yuko pale Bongo FM.
haja
Nikasema ni inabidi nikuulize hili kwamba wewe unawashusha watu wanaokaa Mburahati.
Alisemaje? Watangazaji wengine hata siwajui. Anajua historia yangu, anaijua, anajua historia yangu mimi na Mburahati?
Mara kibao unawataja au unakaaje Mburahati wewe?
Hajaijua. Ndio maana nimepitia peji yangu nimesema Ramadhani ya 11 nitakwenda kufuturu Mburahati na nitazungumza kilichonikuta Mburahati. Alafu watu wa Mburahati nitawauliza, mngekuwa nyinyi mngevaa viatu vangu? Hey, niulize historia ya Mburahati.
tudokeze.
Ilikufanyaje kwa kidogo tu?
Siwezi kusema leo Ramadhani ya 11 nitakwenda kufuturu nitazungumzia.
Okay, Mwijaku, kuna hili pia lina trend sasa hivi wa dada ma celebrity kununua G-Wagon. Wewe kama DC sijakusikia kabisa ukiambia.
Amnunulie mkewe.
Katika G-Wagon zilizonunuliwa ya halali ni moja, nyingine zote za wizi.
Ipi halali?
Ya nani ya
Ya halali ya Hamisa Mobetto imenunuliwa showroom na Bwana Azizi Ki, document zote. Wengine waambia tuonyesheni document.
Kwa hiyo Billnass na
Kamuulize tuonyeshe document uliponunulia wapi? Kwa sababu siwezi kuleta hapa nje nikwambie gari inauzwa.
Kwa ile imenunuliwa juu juu.
Watu wanasema shemeji yetu atafilisika, unajua.
Ile si ametoa maganda kabisa.
South Africa pale unajua zinavyopigwa zinavyowekwa malailoni. Tumpe miezi 6 tuone itakuwepo.
Okay, pia jana ulimsikiliza Goti kwanza wa mpira Manara.
Ah.
Nilimsikiliza. Anataka kurudi Simba mna lolote.
Yeah?
Anataka kurudi Simba. Na nimeona anataka kurudi Simba.
Manara anataka kurudi Simba?
Hizo zote ni njia za kurudi Simba. Yanga wamemkataa.
Kwa mtampokea?
Simba.
Eh.
Sasa Simba anaweza akapiga ukaambiwa hata kitengo cha maji cha kwa kuwasimamia wachezaji, wapi kitengo chochote. Lakini najua njia anayopitia anataka kurudi Simba na inshallah nitamuombea mimi.
Yanga wamekataa kisa nini? Yanga wamekataa kisa nini?
Yanga hujui kisa nini? Mtu anawafitinisha watu utabaki nao nini?
Kwa hiyo Manara na fiti.
Yanga hawataki watu wanaofitinisha watu.
Kwa
Wewe usimuone sasa hivi vijana wa Yanga wamekaa na kina Privadinho, kina Ally Kamwe, wanakaa na amani, wana umoja.
Eh.
Wamekaa wanafurahi, hawana kunjiani.
Kwa kumbe mfitinishaji.
La vibaya mno.
lakini amesema GSM tajiri anamkubali sana.
Lini?
Amesema juzi
Sawa, na mimi leo nikisema niseme mimi hapa nisimame niseme hapa TV yako TV gani? Inaitwaje?
Hot drop. Hot drop.
Hot Drop inanikubali sana. Si nimeongea tu hapa. Lakini je, bosi wako ananikubali? Maana naweza nikaongea hapa Hot Drop ananikubali sana. Mimi ananipenda, lakini ukweli moyo unasema.
Lakini Mwijaku huyu mtu amekuwa akikutana pia na GSM mara kadhaa.
Kwani kukutana na mtu tatizo? Jana watu kibao wamepiga nao picha wale Ghalib.
Ah, sasa yule alikuwa anaenda hadi nyumbani.
Sawa, aende nyumbani tumuone. Sasa unaenda nyumbani, nenda nyumbani tukuone. Si unapiga jibu mstari. Nenda nyumbani sasa mtu Mwijaku namjua, naingia kwenye gorofa lake. Njoo kwenye gorofa yangu kwenye ua pale upige picha. Tuone kweli unaingiaga. Si simple and clear.
Lakini uko radhi
Tunamkaribisha Simba arudi Simba na tutamtafutia kitengo.
Okay.
Kwa sababu mpira wa miguu unamhitaji bado.
vitengo ni vingi.
Haji Sunday Manara, mpira wa miguu unamhitaji.
Alicheza Yanga digidigi
Mpira wa miguu unamhitaji na Simba inamhitaji. Aje huku tuumie pamoja. Kwa sababu tarehe 1 tujue tutaumia au tutacheka.
Okay.
Kama tutacheka tutacheka pamoja, kama kuumia tutaumia pamoja.
na haja.
Najua huwa anaumiaga chooni. Analia Simba ikifungwa anaumia chooni yule.
Simba ikifungwa?
Na Yanga ikifungwa au ikishinda?
Kwa yule ni Simba.
Yanga ikifungwa ndo anafurahia. Alafu
amesema yeye amezaliwa na amekulia pale pale,
maneno yale maneno amezaliwa wapi bwana?
Anasema amecheza Yanga digidigi, unaijua?
Kacheza digidigi wapi bwana? Baba yake ndo kacheza Yanga, yeye atacheza Yanga vipi? Na nyinyi vitu vingine mnapiga mjaji jinsi alivyo mamake angemwachia acheze uwanjani saa 8. Eti sasa mimi nimecheza mdogo. Unajua ana wazazi, mama yake anampenda, hawezi kumruhusu saa 8 mchana akacheze.
Saa 8 mchana.
Atuonyeshe picha hata moja saa 8 mchana anacheza. Hata za TBT. Vitu vingine anaongea kwa sababu kuna mic mbele. Mama yake anavyopenda watoto yule amwachie saa 8 akacheze, jua kali.
Eh.
Haji akacheze saa 8 jua kali. Hapana, asiseme maneno. Anaongea kuchangamsha tu press nini imeenda vizuri amechangamsha, lakini sio kucheza saa 8.
Kasema hakuna wa kumtoa Yanga.
Ukitaka historia yake tafuta familia ya Makumbi Juma.
Eh.
Makumbi Juma, unamjua Makumbi Juma?
Ndio.
Mtafute mwambie nipe historia ya Sunday Manara. Atakwambia vitu wote anaongea jana ni urongo.
lakini Mwijaku unakubaliana kwamba yeye ni goat wa wasemaji?
Wasemaji wa bwana, kila mtu ana mdomo wa kusema, kila mtu ana yeye ana staili yake.
Amesema zamani alikuwa anapanda baiskeli wasemaje?
Hapana, yeye ndo anasema hivyo. Riziki zimefunguka sasa hivi, digital ime take over, kila mtu anapata riziki. Wewe zamani kulikuwa na online hivi nyingi, si watu walikuwa wanatumia mainstream. Digital ime take over, everyone anatumia opportunity anakwenda. Zamani wakati yeye ilikuwa ni mainstream, hakuna digital. Mainstream kwa lazima aende kwenye radio. Sasa hivi you don't need mainstream. Unakaa zako sehemu, unawasha kamera, simu yako, off you go, ume take over. Kwa nani alikuwa anajua Ally Kamwe anaweza kuzungumzia mpira? Nani alikuwa anajua? Ile kwa kuchambua tu Ally Kamwe, mtoto wa Mbagala kazaliwa Uswahilini.
Alikuwa fundi simu.
Sio fundi simu, alikuwa mwizi wa simu.
Eh?
Sio fundi simu.
Alikuwa
Alikuwa maneno hayo Mwijaku.
Mbagala kuna fundi.
Maneno atakufunga.
Mimi nina hela ataanza kunifunga. Mimi nina gorofa ndugu. Mimi ukinipeleka mahakamani nakupa gorofa.
maneno.
Eh?
Nakupa gorofa unafuta. Si hela.
Alafu tumesikia pia Manara pia masuala kudaiwa bilioni 2. Ni kweli?
Bilioni 2 na Elisa.
Na nani anayo?
Na aliyekuwa mwenza wake.
Naye aache utoto zaidi. Sasa bilioni 2 atatoa wapi? Mnataka kumuua baba watu, amwache. Yaani bilioni 2 ya nini? Vitu vingine mnachangamsha tu. Anataka zaidi sasa ka withdraw hiyo kesi. Unataka kumuua bilioni 2 unataka kumuua kumdai Haji ataitoa wapi?
Lakini ni goti tajiri yule.
Kwa Manara bilioni 2 ha?
Bilioni 2 utoe wapi? Bilioni 2 sio kwa hapa mdogo wangu.
Eh?
Bilioni 2 Vunja Bei kanunua kiwanja Mbezi Beach kwa Mwamunyange, bilioni 2 kiwanja kina mikiwili na maji.
Kwa Manara akose bilioni 2.
Bilioni 2 sio kwa hapa mdogo wangu. Mimi ndio ninayekwambia. Mimi sina kaa na matajiri.
Eh.
Ana TV yule.
Hana nini?
TV.
Ndugu yangu, hebu niondoke, mimi una cha msingi.
Okay, na la mwisho natamani kufa.
Manara nani? Mwijaku la mwisho. Kuna hichi kinachoendelea, Gachi na Yami wanagombania.
Sasa watoto wanagombea wanaume kawaida yao.
Afu
Waupishe mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani waendelee na sawa, ni jambo zuri lakini waupishe.
Gachi kaomba msamaha unajua.